Album ya Marioo, tupo na moja kati ya watu ambao wamehudhuria hapa, anaitwa Meneja Mchopa all the way kutoka Konde Gang. Tunataka kuzungumzia mambo matatu. Of course leo ujio wake hapa yeye amekuja kuwakilisha Konde Gang, Harmonize hajafika, IBRAAH hajafika na wengine pia hajafika. Mchopa, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Uko poa?
Kama kawa.
Mzee, umehudhuria uzinduzi wa album ya Marioo. Nataka kuona comment yako. Mmeshafanya uzinduzi wa album yenu, album zenu pia mmefanya. Kwenye uzinduzi wa album hii umeona kitu gani tofauti zaidi?
No, amefanya vizuri actually. Amefanya vizuri.
Uzinduzi, nazungumzia matukio yote kwa ujumla, mpangilio wa matukio.
Nimependa kila kitu kilichofanyika ni kizuri.
Okay. Lakini kwenye event ya leo Harmonize alikuwa amealikwa, moja kati ya wasanii ambao watahudhuria leo siku ya hapa. Watahudhuria leo hapa, lakini Harmonize hajatokea hapa na taarifa inasemekana kwamba Harmonize yuko Tanzania. Pengine ni kitu gani ambacho kimesababisha Harmonize kutohudhuria katika show hii?
Tuna event pia, tuna show Kigamboni ya TPA. Kwa hiyo mimi nimeamua nije niwakilishe huku kwa niaba ya Konde Music Worldwide, lakini yeye yuko Kigamboni ambako tuna event.
Okay, pengine mlipanga kabla, Marioo alikuwa na taarifa kwamba Harmonize hawezi kufika siku ya leo.
Of course TPA ni serikali, kwa hiyo huwezi kukataa wito. Ni kama siku mbili zilizopita tumepata hiyo event, kwa hiyo tumeamua kuunga mkono juhudi za TPA.
Vipi kuhusu akina IBRAAH?
Yeah.
Kuhusu IBRAAH, ujio wake alikuwa na show pia?
Yeye pia ana show. Yuko pia kule.
Okay, poa. Nashukuru sana kwa time yako.
Album ya Ommy Dimpoz. Mwishoni pale Marioo aliniambia, mzee, na mimi hivi karibuni nitazindua albamu yangu, naomba uje. Nikamwambia kwa sababu ni kuja kuburudika, hilo jambo halina tabu. Mwaliko huo naupenda, nanipatia outing, maana maisha yetu sisi haya wengine yamekuwa maisha magumu kidogo. Unaishi nyumba ina ukuta mkubwa wa nje, kuna ukuta wa katikati, alafu kuna ukuta wa nyumba unayoishi wewe. Nao jamaa ndio hivi unavyoona. Kila ulipo wapo. Kwa hiyo unapata mwaliko kama huu ndio angalau unapata sababu ya kutoka usiku. Kwa hiyo nakushukuru sana waziri, namshukuru sana Marioo. Tarehe 31 mwaka wa jana, katika kuupokea mwaka mpya pale kijijini kwetu Msoga, na mila ya kupokea mwaka pamoja na wanakijiji wenzangu na TV na AFM, na washukuru walikuja kuniunga mkono, na Marioo alishiriki. Alipokuja kunisalimia akaniambia, nakukumbusha mzee, tarehe 28. Nikamwambia nimekuahidi nitakuja. Ikawa ina ugumu kidogo hivi, maana nilikuwa na kazi kwa chuo kikuu kule Bukoba, Nzega. Jana nilikuwa Dodoma na wizara ya TAMISEMI, nikajitahidi kwenda Msoga kidogo, nikalala pale, nikaona lazima nije hapa. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, lakini namshukuru, natoa pongezi nyingi sana kwa Marioo kwa uzinduzi wa albamu yake. Kwanza kwa ubunifu wake kutengeneza nyimbo zikaweza kupata album, maana nayo sio kazi rahisi. Na sisi wote tuko hapa, hata tukikaa pale hamuoni tu, lakini siishi kutikisa kichwa hivi nikiufuatilia mziki. Kwa nakupongeza sana Marioo kwa mafanikio uliyoyapata mpaka sasa.
Nilifurahi pale uliposema una experience kubwa ya mapenzi lakini kwa muda mfupi. Mwenzetu unapata experience kubwa kwa muda mfupi, lazima hodari sana. Lakini unaweza kuona wameeleza historia yake. Mimi sikuelewa walipokuja pale kwenye liinjini lile, ndiko alikoanzia, fundi gereji, lakini hakuishia hapo. Ameendelea kuendeleza kipaji chake mpaka amefikia kuwa mmoja wa wanamuziki maarufu hapa nchini. Inathibitisha tu kwamba penye nia pana njia. Unapolianza jambo kama ulivyo wimbo wake Never Give Up, likazanie, likazanie. Tafuta ushauri wa kila aina kwa wale wenye ujuzi zaidi ya wewe, ili na wewe utoboe. Marioo sasa ameshatoboa. Kwangu mimi ninachoomba, tukikusifia usiwe kama mgema tembo ukalitia maji. Tunapokusifia jipe moyo, iwe kwako wewe ni changamoto ya kufanya vizuri zaidi ya ulipofikia sasa, na naamini ni kitu unachokiweza. Naipongeza sana wizara kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya kuendeleza sanaa nchini, sanaa ya muziki na sanaa ya filamu. Namuona Steve yupo hapa Nyerere. Siku ile ya kuzindua albamu ya Ommy Dimpoz nilimwambia Ommy mwite Steve aje, maana alisema haki ya Mungu hataimba tena, ili aone unavyoimba tena. Lakini sanaa zote hizi zinategemea sana malezi yenu, nategemea sana msaada wenu. Mnafanya kazi hiyo vizuri, endeleeni kufanya kazi nzuri kama ulivyo msemo wa mama, kazi iendelee. Na haya uliyoyatangaza leo yatakayotokea tarehe 3 na siku zinazofuatia yanatia moyo sana. Endeleeni na moyo huo. Vijana hawa ni wadogo, katika udogo wao wanakosea kosea sana. Mategemeo yetu ni kwamba